Habari za siku mabibi na mabwana. Mimi leo sitakuwa mwongeaji sana kwa sababu sio mzuri sana kwenye kuongea, na naamini kabisa kwa mimi leo nimekuja kujifunza, so sitakuwa na maongezi mengi, nitazungumza machache. Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Dr. Philemon Mapana, Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa Tanzania. Mheshimiwa Doreen Sinare, Afisa Mtendaji Mkuu Msimamizi wa Haki Miliki COSOTA Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mliopo mkiongozwa na Mkuu wa Wilaya mwenyeji Mheshimiwa Hashim Komba kwa wilaya ya Ubungo. Waheshimiwa mamea mliopo, maafisa waandamizi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo mliopo, viongozi wa dini, wasanii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa, karibishe sana. Mundani tumebahatika kuwa na watu mbalimbali, kuna maskofu ndani, kuna pasta ndani, kuna manabii ndani, waumini na watu tofauti tofauti, lakini wote tumekutana leo katika siku hii maalum kwa ndugu zetu waumini wa Kikristo, na sisi kama Wasafi Media tumesema lazima tuhakikishe tunaweka mkono wetu kwa ukubwa sana. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini katika siku hii muhimu kila mtu alitamani sana kuiona, lakini kwa bahati mbaya wengine ambao wametangulia, kuna wengine wameiona siku ya leo lakini wako mahospitali, wengine wako magerezani, lakini sisi kupata bahati ya kuwepo hapa leo, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana. Lakini pia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumpa afya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kumpa nguvu ya kuendelea kutuongoza vizuri sisi wananchi wake, na naamini kwa sababu ya uongozi wake mzuri ndio maana siku ya leo tuko hapa tukifurahi kwa pamoja. Naomba mgeni rasmi kwa kipekee unifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais, mwambie kwamba mimi na taasisi zangu zote ninazoziongoza tunaridhika sana na tunatembea kifua mbele duniani kote kutokana na kazi kubwa anayoifanya ya kuleta mageuzi ya kimaendeleo nchini. Sisi tunamuunga mkono na tutaendelea kumuunga mkono siku zote. Lakini pia nikupongeze na wewe mgeni rasmi kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Na tuseme tu ukweli, majukumu yako umeanza vizuri sana. Na tukuahidi kwamba sisi kama Wasafi tutaendelea kushirikiana na wewe wakati wote, maana lengo na nia yetu ni kuona sanaa inaendelea na wanufaika wasanii, lakini pia sanaa inakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kinaleta ajira na kuokoa vijana wengi wa Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Wasafi tunaheshimu na kuunga mkono dini zote zinazotambulika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo ni siku muhimu sana kwa waumini wa Kikristo wote duniani. Kwa umuhimu huo, tukasema lazima tuandae tamasha hili ambalo litaweza kuwaheshimisha na kuwapa thamani yao wanaostahili. Lakini kwa umuhimu huo pia kafanya nikapita pita katika maandiko ya Biblia, nikaona andiko katika kitabu cha Mathayo 28:6 inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Narudia tena. Inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mkatazame mahali alipozaliwa. Na katika msingi huu tukaamua kuja na tamasha kubwa ambalo litawafanya Kristo wote wafurahie zaidi siku tukufu kwa Mwokozi Yesu Kristo. Licha Ya kuwa leo ni siku kuu kwa waumini wote wa Kikristo, lakini sisi kama taasisi ya Wasafi pia tuna jukumu kubwa la kuinua na kukuza sekta sanaa nchini bila kujali dini, kabila wala eneo la msanii anapotoka. Kwangu mimi ni faraja kuona wasanii wakubwa wa muziki wa Injili wakifanya vizuri, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuwaunga mkono, na si hawa tu bali wasanii wote. Dadangu Rose Muhando, ti yangu niseme, dadangu Christina Shusho, tulikutana nao katika wakati tofauti tofauti, wote wakiwa na projekti zao kubwa tofauti tofauti, lakini tuliwaomba wafanye kwa pamoja tukio moja kubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wote walikubali na leo wametukutanisha sote hapa katika tukio hili kubwa. Kiukweli niwashukuru sana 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 sana, kwa sababu kwa ukubwa waliokuwa nao wengine wangeweza kusema ah, mimi nitakufanya langu, ah, mimi nitafanya peke, lakini kwa mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu wakasema hapana, tutafanya kwa pamoja, na kweli imekuwa tamasha kubwa kweli kweli. Chukua fursa hii pia kuwashukuru sana wasanii wote walioshiriki, wanaoendelea kushiriki pia, wachungaji, wadau na kila mmoja aliyewezesha siku ya leo